Mwanaume, kwenye kazi zako zote hakikisha unapata muda wa kumwomba Baba, wa kufanya ushirika na Roho Mtakatifu. Hata kama unabofya kinanda, unamwomba Baba jana umemwomba, alafu unabofya kinanda, yani ukisema tu nzwing, uwepo wa Bwana unashuka kabla mwimbaji hajaimba. Kwa sababu uwepo wa Mungu wa kwako huwa connected na kile kitu ambacho unakigusa chochote kile. Hata kama umekwenda kazini, ukifika tu kaa kwenye kile kiti, hata kama kuna dawa na kile kitu vinaondoka, uwepo wa Bwana umeingia. Hata kama umekwenda kazini au umekwenda kwenye biashara fulani, ukafika lile eneo wateja walikuwa kule, ukikanyaga tu mahali pale wateja wanakuja kwako. Hata kama ulikuja ibadani saa 9 ukaabudu, ukaenda saa 10 ukafungua duka lako na biashara yako, wateja wanakuja kwa sababu gani? Umekwenda na uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuja sehemu ambapo na wewe utengeneza ushirika na yeye. Kama utengenezi ushirika na yeye, Mungu hayupo kwenye lile eneo. Na ndio maana tuna struggle sana. Tuna struggle sana, lakini matokeo ni madogo. Tuongeze uwezo wa kufanya ushirika na Mungu. Sema amen. Sema amen.